Karibu tena mtazamaji wa Hotmix ya EATV. Kila siku za Jumatatu huwa tunakuwa na mijadala ambayo inahusu masuala ya kijamii. Jina langu ni Samson Charles. Nikujuza siku ya Alhamisi tarehe 8 wiki hii hii, Dr. Philip Mpango, waziri wa fedha na mipango, atawasilisha bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2017 2018 katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukichunguza bajeti hiyo ambayo ni zaidi ya shilingi trilioni 31, inakaribia trilioni 32, kimsingi kuna mengi ambayo natakiwa kutujadili kuhusiana na bajeti hiyo inavyotakiwa kugusa maisha ya wananchi wa kipato cha chini. Bajeti ya mwaka wa fedha ujao inatakiwa iguse vipi maisha ya wananchi wa kipato cha chini kabisa? Ukijaribu kutazama bajeti ya sasa hivi ni kwamba ambayo ni trilioni 29 haijatimia kwa sababu ipo mpaka asilimia 30 tu ndio pesa zimetoka kwa mujibu wa Dr. Mpango mwenyewe. Sasa kujadili swala hilo nipo na Aidan Eyakuze. Huyu ni mchumi mbobevu hapa nchini, ni mtafiti, amekuwa akifanya tafiti mbalimbali ambazo zinahusu masuala ya kiuchumi pamoja na kijamii. Asante sana Aidan Eyakuze kwa muda wako.
Asante sana Samson.
Yes, nitaenda moja kwa moja kwa sababu muda umeshakimbia.
Ndio.
Alhamisi kuna vitu ambavyo kama mchumi inabidi uniambie hapa. Dr. Mpango ajipange kama alivyo Mpango, na mipango kwa ajili ya wananchi wa kipato cha chini pale bungeni. Ni yapi haswa, na ukizingatia bajeti hii tunayomaliza ni kama haijatimia kwa asilimia hata 50?
Ndio, wana changamoto kubwa nadhani, lakini sio Dr. Mpango tu, lakini nadhani serikali na wananchi wa Tanzania tuna changamoto kubwa. Kwenye budget kuna mambo nadhani mawili nikirahisisha sana kabisa. Kuna pale kukusanya kodi na kuna matumizi. Sasa hii budget nadhani ya trilioni 31.6 iliyotangazwa mara nyingi huwa ni matumizi, kwamba tunatarajia kutumia hela hii, fedha hizi kutekeleza mambo kadhaa kama haya. Lakini kwenye upande wa changamoto wa makusanyo, hapo ndio changamoto ni kubwa. Kwa sababu ili uweze kukusanya kodi unahitaji uchumi uwe unafanya vizuri, unakuwa, watu wanapata kipato, wanapata faida, kampuni zinauza, zinapata faida ili uweze kutoa kidogo asilimia yako 30 ya faida ya kampuni, asilimia fulani ya kipato cha mwananchi ambaye ameajiriwa. Kwa hiyo inahitaji watu waajiriwe, wawe na fedha na pesa na chochote kile mfukoni, wawe na kula chochote ili waweze kulipa. Kwa hiyo changamoto ziko kwa hii upande huu nadhani zaidi wa makusanyo, kukusanya kodi, makadirio ya kukusanya kodi yenyewe nadhani kidogo yametupiga chenga kama taifa ya mwaka huu.
Kimsingi, jaribu kutazama makusanyo ambayo yamefanywa na serikali. TRA imeonekana ikifanya kazi kubwa sana. Matumizi yamebanwa, fedha zimebanwa, matumizi ya kwenda nje na kadhalika, lakini bado hizi fedha hazijatimia. Sasa kama kila mtu aliona zile juhudi za kukusanya pesa za ukusanyaji ambazo zimefanywa serikali ya awamu ya tano, ilikuwa ni bajeti ya kwanza Rais Magufuli.
Ndio.
Unataka kuniambia sasa huo ukusanyaji uwe vipi? Kwa sababu kila mtu aliona na taarifa za TRA za kila siku ni kwamba wanavuka malengo, na tunatarajia hata hali ya uchumi ambayo itasomwa kabla ya budget itasema hivyo.
Lakini labda itasema hivyo. Mimi najaribu kukumbuka ni mara ya mwisho lini, mara ya mwisho TRA ilikuwa inatangaza kila mwezi, mwezi huu tumekusanya, mwezi huu tumekusanya, lakini sijasikia tangazo kama hilo nafikiri miezi miwili mitatu iliyopita. Kwa hiyo labda hapo kuna question mark, kuna changamoto labda wameipata. Kwa hiyo nasubiri kwa hamu kubwa sana hiyo tarehe Alhamisi nijue kwa Dr. Mpango wamekusanya, labda wamevuka malengo, kuna uwezekano huo. Kwa mfano amesema, nadhani tumesoma kwenye gazeti la Daily News kwamba kuna non-tax revenue, yani yale makusanyo ambayo sio kodi. Kwa mfano gawio kutoka National Housing, gawio la Tanzania Breweries, gawio la hata National Microfinance Bank NMB wametoa gawio kubwa kweli, tamu sana. Hizo ni non tax revenues ambazo zimeongezeka, lakini tax revenues yenyewe pale unapomega kidogo asilimia fulani ya kitu ambacho kinakuwa kinafanya kinaleta faida, hapo ndio ninasubiri kwa hamu kubwa kuona je, kwa sababu hiyo ndio dalili ya ukuaji na uhai na hali ya uhai wa uchumi wetu. Hapo kwenye hii non tax revenue sawa, lakini hata hiyo budget yenyewe ilikuwa ni bilioni 500 tu, sio nyingi. Unaona? Sasa huku kwenye matrilioni huku ndio nafikiri changamoto iko.
Kutoka kuna shughuli. Kimsingi umejaribu kushuhudia namna ambavyo kuna kama mwamko wa rasilimali ambazo tunazo hapa nchini. Mchanga wa madini, Mchanga wa dhahabu ambao unaendelea kurindima bungeni na kadhalika. Unadhani vinaweza vikatoa mwangaza labda kwa wizara ya Dr. Mpango kujaribu kuwa na macho mengine nje ya vyanzo vingine vya mapato ambavyo tumekuwa tukivizoea toka enzi za kina marehemu Mgimwa mpaka hivi sasa?
Mi nadhani unajua pale unaona kwamba kuna chombo kikubwa sana pale ambapo unaweza kupata hela nyingi kwa mkupuo, kwa mara moja pale. Na ndio maana tunazungumzia pia gesi. Gesi na thamani yake kubwa, tunazungumzia matrilioni. Lakini nadhani kodi au makusanyo ambayo yanaaminika, tunaweza kuwa na imani nayo, ni yale makusanyo madogo madogo ya kwangu mimi, ya kwako wewe Samson, ambayo tunaishi, tunapata kipato chetu, tunatumia labda bidhaa fulani, tunalipia kodi ya VAT, tunalipia. Sasa tukiwa na tupo wengi sana, tuseme kata nusu ya Watanzania ambao bado ni watoto hawalipi kodi, lakini tumebaki asilimia milioni watu milioni 25, lakini walioajiriwa na wanaopata kafaida cha kipato ni asilimia ndogo sana. Sasa wewe fikiria ukipanua wigo ya wale watu ambao wana kipato, vijana ambao wataanzisha biashara zao, akina mama ambao wataenda kufanya biashara zao, wakulima ambao wanapata kipato cha uhakika, na wao wanalipa kidogo kidogo, lakini kila mwezi analipa. Utakuta kwamba hiyo hela inaweza hata ikazidi ile hela ya michanga ya madini au kitu kama hicho, unaona? Au watalii wanapokuja hapa na wanatumia hoteli zetu, wanakula vyakula vyetu, hiyo sekta ya huduma nizungumzia mara ya mwisho, sekta ya huduma kama utalii, sekta ya fedha, sekta ya mawasiliano zinaleta kodi kubwa sana, lakini walaji ni watu wa kawaida kabisa. Sisi hatuli dhahabu. Unaona?
Na kimsingi muda mchache ujao, unapomzungumzia huyo mtu wa chini sasa, pamoja kwa mjaribu kufafanua pale mwanzo, nitakuja anieleze azame deep sasa, ili mtu wa chini hii bajeti mguse nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Usitoke. Karibu tena mtazamaji, nimerudi na Aidan Eyakuze. Hii bajeti ambayo itasomwa Alhamis, vipaumbele vikubwa sana vimekaa katika kuboresha miundombinu. Inaitwa bajeti ya kijenzi zaidi. Ukitazama kichumi ni moja kati ya swala ambalo huenda mtu akitega sikio Alhamis litamwingia sikioni, litamboreshea maisha.
Sasa hapo sijui kama litamboreshea maisha.
Kwa nini?
Kama ni bajeti ambayo imejikita kwenye kujenga miundombinu, sawa, unajua vipaumbele vya serikali yetu. Lakini mimi na mawazo mbadala kidogo. Miundombinu inaweza ikajengwa kwa kutumia mikopo ya nje. Au unafanya kitu kinaitwa public private partnership, ubia kati ya serikali na makampuni binafsi, PPP.
PPP.
Mimi nadhani kwa kiasi kikubwa sana, labda sio yote, labda tuseme 50% ukaiweka katika mazingira hayo kwamba tuende tukatafute hela, tuhakikishe kwamba tunapata wawekezaji watakuja kututengenezea barabara zetu, watatujengea kama ni bus rapid transit nyingine. Nasikia kwamba mwendo kasi wanatafuta mtu wa pili, mtu wa huduma wa pili, ili aweze kuwekeza mabasi yake.
Yeah.
Unaona, huyo ataleta mtaji wake. Budget ambayo nadhani labda ingeweza kutununulia ndege, sio hela ya mlipa kodi. Mimi nisingependelea hela yangu itumike kununua ndege za kuwasafirisha wachache kama mimi hapa mwingine. Na budget ya kwetu mimi ningetia maanani zaidi katika kuboresha maisha ya mtu wa kawaida kabisa, kumpatia maji salama, kumpatia afya inayoeleweka na huduma za afya zinazoeleweka, na kupatia elimu bora. Hayo mambo matatu ndio ningetia mkazo mkubwa zaidi. Mambo mengine hayo yote yanaweza kupata wawekezaji au fedha kutoka mifumo mingine, lakini sio kutuchimbia sisi wenyewe kwenye kodi zetu. Sawa, lakini bajeti itakuwa inasema labda ndio tutakopa, tutapata msaada kutoka nje, lakini nadhani tukiweka kipaumbele katika kuwasaidia watu wa chini, kuwapunguzia kero za maisha ya kawaida kabisa, ndio bajeti hiyo itakayomgusa mwananchi kawaida.
Director, kama ukikliki next hapo, utaona picha za wananchi ambao wanapata tabu ya maji katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Sasa Hao ndo wananchi ambao watatakiwa walengwe kimsingi Alhamisi. Wakati wananchi watakiwa walengwe ni kama hawa ambao unaona, au sio? Sasa hivi mmekuwa mkiwafanyia utafiti watu kama hawa.
Ehe, unamwona kabisa. Ndio.
Yeah. Kwa kimsingi mtu kama huyo anatakiwa akaguswe moja kwa moja na bajeti ambayo itasomwa.
Kabisa.
Wakati huo huo ilionekana kama rais alihitaji assistance kutoka kwenu nyinyi wachumi kuhusiana na uchumi wa nchi. Ni kama anashikwa na bumbuazi kidogo, tuna wasomi kama nyinyi wachumi wabobevu, mpo wapi?
Wachumi wako wapi? Mmezubaa.
Mnang'aa macho by the time masuala ya uchumi watu wanalalamika. Kwa mfano wewe ndo mchumi ambaye ninaye sasa hivi, unataka kuniambia nini sasa?
Sasa unajua, mi nadhani mchumi ni kama daktari. Unaenda kwa daktari unamwambia mi naumwa hapa au mimi sijisikii vizuri, akakwambia nenda ukale mboga mboga alafu punguza uzito huo. Wewe ukaondoka ukasema, ah, bwana yule mtu bwana, mimi haya maisha nayapenda, najua napenda nyama yangu, napenda kujiona niko safi kabisa, kwa hiyo sitamsikiliza. Sasa unategemea nini? Kwamba utajisikia una afya nzuri zaidi? Sasa wachumi kwa kiasi kikubwa sana ni washauri. Wapo ambao ni watendaji, utakuta wachumi wanaendesha makampuni au benki, lakini kwa kiasi kikubwa wale ni washauri kwamba ukifanya hiki matokeo yake ni haya. Kwa hiyo kama serikali iko tayari kuwasikiliza wachumi na kuwachuja na kuwahoji, lakini pia kuchukua ushauri wao, labda mambo yatakuwa tofauti kidogo.
Kwa hiyo wachumi kumbe huwa wanatoa ushauri.
Wachumi wanatoa ushauri. Mimi mwenyewe kabla ya serikali ya awamu ya tano nilifanya utafiti kuhusu mambo ya kodi, kuhusu mambo ya jinsi TRA ya enzi zile ilikuwa inatoa huduma kwa biashara ndogo ndogo. Tukakuta changamoto nyingi pale, tukapeleka hizo ripoti serikalini, tukapeleka ripoti kuhusu hasa kodi moja, hii kodi ya makadirio ambayo mimi kwa kweli naipigia debe iondolewe, presumptive tax. Nadhani hiyo inawakandamiza watu wa kawaida, inaondolea morali ya kuchukua ile risk ya kuwa wajasiriamali.
Kwa ushauri wako ukapigwa chini.
Sidhani kama ulichukuliwa lakini siseme sio wa kwangu, nilikuwa nafanya kazi na wenzangu wengine, lakini sidhani kama, kwa sababu presumptive tax bado ipo, kwamba bado
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unamwambia rais kwamba nyinyi wachumi bado mpo na bado mna ushauri mzuri tu, mnaweza mkatoa ushauri wa kutosha.
tupo, kwani si mshauri wake, waziri wake wa fedha ni mchumi, ndio.
Yeah.
Kwa hiyo awasikilize.
Sasa Alhamis, nini ambacho ukikisikia kutoka kwa Dr. Mpango kitakuangusha kama mchumi, utasikitika sana?
Sijajua na hapo siwezi kujua atasema nini, kwa hiyo sitaki kumwekea maneno mdomoni. Ninamheshimu sana Dr. Mpango, tunafahamiana kidogo kwa hiyo siwezi kusema kabla hajaongea kwamba ukisema hiki kitaniangusha. Nitasubiri nimsikilize atasema nini, lakini nipige debe jamani, kama kuna uwezekano wa kuondoa hiyo kodi ya makadirio wakawapunguzia watu adha ya kuanzisha biashara, iondolewe.
Iondolewe. Asante sana Aidan Eyakuze. Wasalimie pale tuwaweza kina Anastasia Rugaba.
Asante, nashukuru kwa mwaliko wako, tutazidi kuyaongea haya mambo.
Sasa tutafutana na kimsingi Alhamisi tutakuwa hapa hapa, tutaangazia itasomwa nini. Kumbuka kitakachosomwa Alhamisi kikajadiliwa kuanzia tarehe mosi mwezi wa 7, ndio maisha yetu. Mimi ni Samson Charles, tuonane tena siku ya kesho.
Hotmix.